Mambo vipi wapenzi jamani, karibuni sana kwenye channel yangu, natumai mnaendelea salama. Siku ya leo tunaenda kuslick nywele. Hii nywele yangu inakuanga na kiburi sana. Leo sasa nimeamua kwamba naenda kuislick. Nimeenda nimenyunyuzia maji na ndio maana unaona kwamba sasa hivi inakuwa wavy, inaweza kuzunguka. Kwa hivyo tunapaka leave-in conditioner ili kuweza kutia unyevu, alafu baada ya hapo tunaanza sasa ule mchakato wa kufanya nini? Wa kupasa, kupasa, kuslick na kuslick. Nakwambia nywele yangu ni nywele ambayo iko na kiburi sana. Nakwambia nywele yangu ni nywele, yani ile aina ya ile kwamba steel wool, ile ambayo tunaosha nayo sufuria. Nakwambia nywele yangu iko namna hiyo. Kwa hivyo mara nyingi hata niweke jeli aina gani, hata nione jeli watu wanapaka nywele zao wanaweza kuslick, wanaweza kupasa nywele yao ikaweze kulala, mimi yangu inagoma hadi inaniangalia hivi, inaniangalia, inaniambia ngo. Yani mimi hapa huwa natamani wale wadada ambao unaona kwamba yani wana aina ya nywele ambayo hata wakiweka tu maji nywele ndio hiyo imejilaza, nywele ndio hiyo imeslick, lakini nywele yangu hapa hey, nywele yangu ina kichwa ngumu, but today I am hoping that my hair is going to cooperate. My hair, please cooperate today. Haya sasa jamani, tumeanza hapo, tunapaka jeli, tunatumia Eco Styler. Sasa wewe kama ni mpya hapa, kwanza nakukaribisha. Wewe ni mzuri sana. Haya, kuna jambo lingine ambalo unafaa kulifanya ili ukaweze kusupport channel yangu. Unaweza kubofya pale chini kwenye kitufe chekundu kimeandikwa subscribe kama unatazama kwenye mtandao wa YouTube. Lakini kama unatazama kwenye mtandao wa Facebook, pale juu kuna kitufe kimeandikwa follow, unabofya pale pap, utakuwa yani umeshani follow. Alafu kama unanitazama sasa kwenye mtandao wa TikTok, pale juu imeandikwa jumlisha, unabofya pale pap, alafu unafanya nini? Utakuwa umenifollow. Pale chini unateremka una like TikTok, pale chini unateremka una comment, pale chini unateremka una favorite, pale chini unateremka na una share na watu wengine. Sawa sawa. Na pia vile vile kwenye YouTube usije ukaondoka kabla haujaniachia pale chini ka ujumbe pale pale kwenye comment section. Kwa hivyo tunafanya hivi. Natumai kwamba hii nywele itacooperate, lakini kama haitacooperate sasa nitafanyaje? Mimi mwenyewe nimeikubali nywele yangu jamani. Afadhali ulicho nacho kuliko kile cha mwenzio unakitamani uko nje. Kwa hivyo mimi hapa nimekubali nywele yangu, aina ya nywele yangu, na ninaipenda sana. Na ndio maana mimi ninachukua muda wangu, ninahakikisha kwamba nailinda, ninaitunza vizuri. Hata kama haita cooperate hapo, mimi nitakuwa sawa jamani. Naomba nyie wadada ambao mnajua kuslick nywele yenu, naomba mje mkaweze kufurika furifuri pale kwenye comment section, alafu mtueleze jamani, mtupe tips, mtupe mafunzo. Yani huwa mnafanyaje? Kwani huwa inakuwaje? Kama hasa kama wewe una type ya nywele ambayo ni 4C, kwa sababu nywele yangu ni 4C na tena texture yake ni ngumu sana. Kwa hivyo kama una nywele aina kama hii ya kwangu hapa, nakuomba ukaweze kunipa tips jamani. Mwenzio pia ningependa nikaweze kuslick nywele yangu ikaweze kuwa na mawimbi mpaka yani ukiangalia hivi inang'aa, inametameta jamani. Sasa this is the far that my hair can lay. This is how far my hair can go. Hapo ndipo imekubali. Lakini unajua mimi hapa mwenyewe nimetosheka. Nimetosheka na vile jinsi ambavyo imefika hapa, kwa sababu najua kwamba nikilazimisha hata niende nifanyeje, nipase, ni brush, nifanye yale mambo yote, hii nywele itabakia hapo hapo. Hata kama nitatumia kopo lote la jeli, nakwambia hiyo nywele itabakia hapo hapo, kwa sababu hii nywele mimi mwenyewe ninaijua. Hii ni ya kwangu, naitambua na naijua, naifahamu vema. Kwa hivyo hapa penye imefika, hata kwa kweli pale, tunamshukuru Mungu. Because hapa it has decided to cooperate. Ehe. Lakini si kwamba ni aina ya jeli ambayo naitumia. Hizi jeli zote ambazo ninaziona hapa, Unakuja unajaribu, unaona kwamba NYWELE ya mtu amepaka tu kaya, yani kajeli tu kidogo hivi, NYWELE ndo hivyo imejilaza. Lakini jaribu kwako. Yani nakwambia utakoma. Kama mimi nilivyokoma nikaamua tu kuipenda NYWELE yangu jinsi ilivyo. Sasa hapa nimenyunyuzia tu kama mafuta kupakapaka ili NYWELE yangu ikaweze kung'aa. Najua kwamba hii NYWELE mahali penye imefika nakwambia hapo nimejaribu, nakwambia hapo, yani nakwambia it's not like before. Kabla ya hapa nakwambia hii ilikuwa mambo mengine tu ya ajabu. Kwa hivyo sasa hapa tunafunga huu mtandio ili kaweze kusaidia zile NYWELE ambazo zina kiburi, nazo tunaweka jeli zinasimama zinasimama zinasimama, ng'oo sijui nini nini. Kwa hivyo sasa hayo ndo sasa matokeo ya mwisho baada ya kufunga mtandio. Sasa hivyo ndo NYWELE yangu inaonekana jamani. Nimejaribu, si ndo eh? Naomba mkaweze kutupa tips nyie wasichana ambao, nyie wadada ambao yani mnakuanga na zile NYWELE ambazo mnapaka jeli hivi zinalala. Au kama wewe NYWELE yako ni 4C kama ya kwangu alafu inalala, naomba ukaweze kunisaidia. Asanteni sana. Kwa heri, I'll see you in my next one.